Maana kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio kama ambavyo tunakusogezea ndani ya G Media TZ behind the MIC. Behind the mic ni the one and only ambaye kila siku huwa anakusogezea taarifa na kusogezea matukio kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani ulikuwa ufahamu. Bana, katika siku mbili tatu zilizopita tumeona mijadala ilikuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Bernard Camillus Membe. Of course, wapo walikuwa wanasema ya kwamba Bernard Membe amekimbia Tanzania, ameukimbia uchaguzi, lakini siku chache zilizopita pia nilikusogezea katika moja ya tweet alizoandika katika ukurasa wake wa Twitter ni kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020 tutegemee kimbunga, licha ya kwamba siku ya leo ndo amedrop Tanzania. Kulikuwa na story ambazo zilizungumziwa sana na Humphrey Polepole akizungumza na vyombo vya habari, alisema ya kwamba anasikia moja ya wagombea kutoka Tanzania wameikimbia nchi na kwenda Dubai, na alikuwa ni Bernard Membe ndiye ambaye alikuwa anamzungumzia hapa, na hatimaye siku ya leo ameweza kutua ndani ya Bongoland 255 na kuweza kupokelewa na umati mkubwa sana. Katika video hii anaonekana yuko pamoja na Abdul Nondo, moja ya vijana wachanga kabisa katika game la siasa, lakini anafanya vitu vikubwa, lakini swala zima sio kukuelezea kwa undani zaidi. Membe naye amefanikiwa kuwajibu wale ambao walihisi ameukimbia urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameweza kuzungumza vitu vingi sana of course ambavyo mimi na imani hukutegemea kwamba Membe naye angekuja kuzungumza vitu kama hivyo. Ameweza kumjibu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kumjibu Humphrey Polepole, ameweza kumjibu Tundulissu katika kile ambacho amekizungumzia kumtaka aachie nafasi ya urais na iende katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ndiye ambaye anabeba bendera ya uwakilishi kwa ajili ya kuhakikisha wanapata nafasi ya urais. Bana, tusipige story sana, kikubwa mpate time ya kuweza kumsikiliza Bernard Membe katika yale madini ambayo amekuja nayo siku ya leo kutoka Dubai ambako alisafiri kwa siku chache zilizopita. Kisha baada ya hapo, hebu drop comment yako hapo chini, lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest updates behind the MSC. Behind the mic ni the one and only the super special boy ama.
Jumanne. Nimekaa siku 5 unnecessarily, ningeweza kukaa siku 3 tu kwa sababu shughuli zangu nyingi zilikuwa siku ya Jumapili, na bahati mbaya hakuna ndege sasa siku ya Jumatatu, hakuna ndege siku ya Jumatano wala Ijumaa. Ndege sasa iko mara mbili tu kwa wiki, Alhamisi na Jumanne. Ndio maana nimerudi leo, vinginevyo ningekuwa nimesharudi toka siku ya Jumatatu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimewaita ili niyaweke mambo sawa, mambo yafuatayo sawa. La kwanza, kumekuwa na malalamiko kwamba huyu bwana mbona ameondoka muda huu kwa nini? Mimi huenda Dubai mara 4 kwa mwaka. Nakwenda Dubai mara ngapi? Mara 4 kwa mwaka, kwa sababu mimi ni board member wa kampuni moja kubwa sana ya Dubai, na tunakutana mara 4 kwa mwaka. Nimekosa vikao viwili kwa sababu ya kurudi, kwa sababu hakukuwa na ndege aina yoyote. Kwa hiyo nimewahi kikao cha Jumapili kilichopita, na mara nyingi ninapokwenda kule nachukua nafasi ile kupima afya yangu. Nilipigika kweli. Kwa hiyo nimepima afya yangu, niko imara kwa kazi itakayoanza tarehe 27, lakini pia nimefanya vikao vyangu na nitakwenda tena kwa capacity yoyote, hata nikiwa rais nitakwenda kuwaaga wenzangu pale kwamba sasa nimeshika nchi, aendelee mtu kama Nondo anaweza kwenda. Hilo la pili. Lakini la tatu, nataka niseme mbio za urais ni sawa na mbio za marathon ya mita 800. Unaweza ukakimbia pale ukaangalia nyuma ukacheka watu, lakini anayeshinda ni yule anayemaliza. Kwa hiyo mchezo wa urais uko hivyo. Mimi nimeshiriki chaguzi 6 katika nchi hii. Nimeshiriki chaguzi 12 katika bara la Afrika. Naelewa uchaguzi wa urais unavyokwenda. Lazima kwanza ujipange, pili lazima muwe na fedha, tatu lazima muwe na timu ya uchaguzi, timu ile ya ushindi, nne lazima muwe na ilani ya kuinadi, lakini tano, na more important, tano, ujue kwamba wewe rais una wabunge na madiwani wa kuwashika mikono na kuwanadi kote nchini. Kilichotokea mara baada ya kuteuliwa sisi akina Membe kuwa marais, mliona kilichotokea. Wabunge wengi sana, sisi zaidi ya 44 waliwekewa mapingamizi. Kutoka Lindi Nenda ukanda wote ule mpaka Ruvuma kule, wote walikuwa na mapingamizi. Kwa mfano unakwenda Tunduru, unakuta mbunge wetu wa Tunduru Kusini amewekewa pingamizi, mbunge wa Tunduru Kaskazini amewekewa pingamizi. Sasa unamshika nani mikono? Au unajiuza mwenyewe? Ndio maana akili zinakutaka kwamba lazima kwanza mtatue tatizo lile, na ni tarehe 10 limekwisha, 10, 11. Lazima kwanza mpange kwamba wewe usiende nchini kwa sababu tu unakimbilia mbio za urais. Una watu wa kuwabeba, una watu wa kuwasaidia. Mimi mwaka 2015 nilipogombea nilichukua siku 30 tu kuimaliza nchi nzima. Huwezi ukakurupuka peke yako, unaacha madiwani wamewekewa mapingamizi, unaacha wabunge wamewekewa mapingamizi, alafu unaswaga njia peke yako tu, mimi hapa, mimi hapa. Lini utarudi kuwawekea shughuli kuwasaidia watu wako? Utarudi lini? Ndio maana mliniona nilipotoka Lindi nikapita Kilwa kwa sababu Kilwa tulikuwa na mapingamizi. Nikapita Kwiriri kwa sababu Kuruthumu hakuwa na pingamizi kwa mgombea ubunge. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ni lazima kabisa mnapokuwa kwenye mbio za urais mkae mpange. Na mimi niwaambie jambo moja, vyama vyote vinavyogombea vina ukata wa fedha haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vyetu ambavyo vinakubalika kisheria ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara pengine wakubwa. Wengi wamekimbia, hawapo nchini. Kila chama, na natoa changamoto mtu apinge, kila chama kimepatwa na ukata, haijawahi kutokea. Ni siri tu inayowekwa kwamba tukae kimya, mambo yatakuwa mazuri. Hakuna fedha, na hakuna fedha, mnajua sababu. Tuna siasa ya hatari sana. Mkienda Uganda, mkienda Kenya, mkienda Afrika Mashariki, mkienda South Africa, wananchi wanaruhusiwa kuingiza fedha, lakini kutoka fedha zile lazima uzifanyie control. Sisi hapa maajabu kwamba kuingiza unakataliwa, kutoa unakataliwa. Kwa hiyo tumebaki kisiwa cha ufukara, haijawahi kutokea. Lakini tutabadilisha hiyo hali inavyokuwa. Yaani mtu kuingiza fedha ni dhambi. Toka lini? Uchumi unataka wewe ingiza hela. Mimi nitakapokuwa rais utaingiza hela, sitajali zinatoka wapi, bora zinalali. Utaingiza fedha, lakini kuondoa Tanzania hapo sasa tuondoe, kwa sababu sitaki uwafanye watu wangu wawe fukara. Tunafanya mambo ya ajabu sana. Matokeo yake mabenki hayana fedha, wafanyakazi benki wanapunguzwa, mahoteli na restaurants hazina wafanyakazi, hela za kwenye mzunguko hazipo. Dunia hii inayoitwa Tanzania ni fukara, haijawahi kutokea. Sasa hivi mtu unaweza ukaanza mbio za urais ukafika wiki tatu tu ukakwama, unahema, hujui uende wapi. Sasa lipi bora, uchelewe ili unapoanza unakung'uta mpaka tarehe 28 kwenye ushindi, au uchomoke uanze sasa alafu ukwame baada ya wiki tatu unabaki unakula mihogo? ACT Wazalendo inasema hapana, njia mzuri ni chelewa ufike, na mtaona kivumbi kitakachoanza kuanzia tarehe 27.
Kuanzia tarehe 17.
Kuanzia tarehe 17, I'm sorry. Yeah, kuanzia tarehe 17 kesho tutakwenda non stop. Hivi ndivyo inavyokuwa. Sasa la tatu, kuna kila dalili kama mjui, kuna kila dalili kwamba kwenye uchaguzi huu hakutakuwa na haki na huu uchaguzi unaweza usiwe huru. Narudia, kuna kila dalili kwamba uchaguzi huu unaweza usiwe huru na wa haki. Na ndio maana namkumbuka Polepole, alinifurahisha sana kijana yule aliposema uchaguzi huu ukiwa huru na haki, CCM ijiandae kuondoka madarakani. Sio alikuwa na chama gani wakati ule, lakini alichokisema kile kipo ni cha kweli hadi leo hii, kwamba uchaguzi huu ukiwa huru na haki, CCM ijiandae kuondoka madarakani. Lakini mimi namuongezea tu, naweka nyongeza sasa, uchaguzi huu ukiwa huru na wa haki, ACT itaingia Ikulu. Hiyo ndio nyongeza ya waziwazi ambayo sisi tunaweza kuongeza. Kwa hiyo nasema, kwa nini kuna dalili zote kwamba uchaguzi huu unaweza usiwe huru na haki? Kwanza, Siku zote na miaka yote ya uchaguzi tumekuwa na waangalizi wa uchaguzi wanaitwa international observers. Safari hii hamtawaona, hamtawaona. Kwa nini? Kwa sababu international observers mara nyingi wanakuja kufanya uangalizi wa uchaguzi iwapo UNDP, United Nations Development Program, UNDP imetoa mchango wake kwenye NEC, kwenye Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Alafu wanapotoa ule mchango, condition moja ya mchango ule ni kuruhusu international observers waje. Wazee hawa wamekataa zile fedha, kama mjaambiwa, zikakataliwa zile fedha, ili international observers sasa wasije, kwa sababu ndio condition. So mtakachoona nini? Mtaona mabalozi tu walioko hapa nchini, na ni baadhi ya mabalozi walioko nchini ndio watakaye monitor uchaguzi huu. Lakini mlihitaji international observers kutusaidia kupiga kelele kwa figisu figisu ambazo tayari zimeandaliwa huku chini. Kwa hiyo pigo moja la kwanza tunalolipata na ambalo mtu unaona kabisa kwamba uchaguzi huu unaweza usiwe huru na wa haki ni kwa sababu hatutakuwa na international observers. Pigo kubwa sana. Lakini dalili ya pili ni hii ya kuwekewa mapingamizi mengi wapinzani wote, lakini CCM hata pingamizi moja. Kuenguliwa wengi wa upinzani, lakini hata wa aibu, hata wa CCM wa aibu wawili wakaondolewa, walau kuonyesha tu kwamba kuna fairness. Ukiona hivyo, maana yake ile inayoitwa watu wana test mitambo imeshatestiwa. Na ndio maana namalizia kwa kutoa wito kwa vyama vyote vya upinzani vilivyo makini, ACT au Chadema, msidhani tutaupata ushindi kwa ajili ya kwenda kwenye majukwaa haya tunayokimbilia. Ushindi haupo kwenye majukwaa. Narudia, ushindi haupo kwenye majukwaa. Tutaimba kule we, tutapiga kelele kule we, tutapigiwa makofi kule we. Ushindi hauko pale. Ushindi uko chini ya jukwaa. Ushindi uko chini ya jukwaa, ndugu zangu. Ni lazima uangalie hao wenye dola wanachokifanya kule chini, na ukigundua wanachokifanya kule chini, na sisi tuende chini kule kule. Huku juu tunapiga kelele akina Membe kwenye majukwaa, inaitwa siasa. Lakini huku chini kamati zetu huku chini ni lazima zitoe hadharani njama zote na figisu figisu zote na shughuli zote wanazozifanya kuanzia ngazi ya kata, kwa katibu tarafa, kwa dedi, na hasa kwa dedi, narudia hasa kwa dedi. Nina hakika mpaka dakika hii madedi wanabadilishwa badilishwa. Kazi ndugu zangu wapinzani iko huku chini. CCM haiwezi ukashinda uchaguzi huu kwa sababu CCM yenyewe imemegeka, lakini wanaweza kufanya figisu figisu Zanzibar, figisu figisu mainland, na waandishi wa habari mpo hapa, mtaona walivyojiandaa kutufyeka, hasa kuwafyeka wabunge wetu wa vyama vyote viwili.